Ufisadi EACC imeelekea katika mahakama ya rufaa ikiomba koti kutupilia mbali uamuzi wake wa awali na kubatilisha hati miliki zinazodaiwa kuwa haramu na zinazoshikiliwa na benki ya HFC katika kesi kuhusu unyakuzi wa vipande vitatu vya ardhi vinavyomilikiwa na shirika la utangazaji la Kenya KBC tawi la Mombasa. EACC imeitaka mahakama kufungua tena kesi hiyo kwa kuzingatia uchunguzi wao mpya uliobaini kuwa wawekezaji ndani ya ardhi hiyo walipata umiliki kwa njia ya ufisadi kupitia aliyekuwa kamishna wa ardhi Wilson Gachanja.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imezidi kushikilia msimamo wake kuhusu kumaliza ufisadi nchini. Tume hiyo sasa ikiwinda wafisadi wakiwemo wamiliki haramu wa mashamba. Visa vya rushwa vinazidi kuponza taifa, kesi za ufisadi zikiongezeka kila kuchao. Kaunti ya Mombasa imetajwa miongoni mwa kaunti zinazoongoza katika kunyakua ardhi ya serikali na mali hiyo kuishia mikononi mwa watu binafsi, huku zaidi ya kesi 120 zikiendelea mahakamani kutaka kutetea mali yenye thamani ya zaidi ya bilioni 4.
Kuna baadhi ya land officials ambao baada ya EACC kufanya ile recovery na kurudisha hayo mashamba, sasa hao officials wanaungana na wanyakuzi wapya na kupeana yale mashamba upya kwa wanyakuzi.
Katika harakati za hivi karibuni, tume ya EACC imeelekea katika mahakama ya rufaa ikitaka koti kuzingatia uchunguzi wao katika kesi kuhusu unyakuzi wa vipande vitatu vya ardhi vinavyomilikiwa na shirika la utangazaji la Kenya tawi la Mombasa. Hii ni baada ya shirika hilo la utangazaji kupoteza kesi hiyo. EACC sasa imepeleka maombi ya kutaka kesi ya unyakuzi huo kusikilizwa upya baada ya uchunguzi wao kubaini ulaghai kati ya wawekezaji Francis Waiganjo Kimanga na Lucy Wanjiru Kimanga wa Kensco Agro Produce Limited waliopata umiliki wa ardhi hiyo kwa madai ya njia ya ufisadi kupitia kwa aliyekuwa kamishna wa ardhi Wilson Gachanja. Kensco Agro Produce Limited waligawa shamba hilo katika vipande vitano, tatu kati yake vikidaiwa kuuziwa benki ya HFC na kubakisha viwili ambapo kwa sasa vimewekezwa mkahawa. Kwa kuzingatia ushahidi huu mpya ambao haukuwa umewasilishwa mahakamani wakati wa maamuzi ya kesi hiyo, EACC inataka mahakama ya rufaa ifungue tena kesi hiyo na kubatilisha hatimiliki haramu zinazoshikiliwa na benki hiyo. Paul Munio, TV47, Mombasa.